Hey, unaona Bahati na Diana, nadhani umeona video zao, hmm? Ambao Bahati akaenda akatoa Diana kwa bar. Diana amejam kwa nini anaharibiwa starehe yake, na alikuwa the top of the table, hmm? Anasema anaharibiwa na biashara zake ya raha, pombe. Mwanamke ameolewa, kuna watoto, unawacha bwana yako unaenda kwa bar, unaenda kuelewa. After kunywa pombe, ulewe, ushikwe shikwe na wanaume, ubebe na wanaume, uende ukalale na wanaume, alafu utakuja kusema umerepiwa. Na mimi nashangaa na wanaume. Wewe unaweza oa mwanamke anakunywa pombe aje? Wewe unaweza olewa na mwanaume anakunywa pombe aje? Hana anakuacha anaenda kwa baa. Anasema anaenda kusherehekea na watu wa marafiki zake. Alafu wewe umebaki kwa nyumba na watoto. Unasema uko na bwana au unasema uko na bibi. Inaingia akili kweli? Ndio maana huu pastor wenu anaitwa Pastor Ezekiel alisema wanawake ambao wako na jina Diana haolewi, hawezi kaa kwa ndoa, hawezi kaa na bwana, hawezi kaa na mwanaume. Watu wakampinga, na sijui kwa nini watu walimpinga, na sijui kwa nini alisema hivyo. Sijui kama alitest, sijui kama alikuwa nayo. Lakini sasa Diana na Bahati, wacha hii mambo ya pombe sasa hii, kwa sababu hii sasa sijui ni kuchoma, sijui ni kuebishana, sijui ni content creator wanatengeneza, sijui ni content wana create. Unajua hawa ni wasanii, they can do anything to get popular, they can do anything to get money. Hawa wasanii kama hawa macomedian na hawa wasanii ambao wako kwa zoyote YouTube yuko nini nini, wanaweza hata onyesha uchi yao ili akuwe popular, ili apate views, ili apate pesa kwa YouTube. Nothing else. They don't care about what nature will say. They don't care about society. They don't care about their children will say what. Because wanafikiria watoto wao watakuwa tu wadogo mpaka wakufe. Watoto wao will come and see these things in TikTok, in WhatsApp. They will search. Watafanya research. Wapate mama yake sasa alikuwa amelewa, anaongea na bwana yake hivyo kwa gari. Anasema ameharibiwa starehe ambayo alikuwa nayo na marafiki zake. Ukweli Qur'an haikukosea, Mwenyezi Mungu hakukosea wakati alisema kwa sura Nisa, mwanaume anapewa mwanamke kulingana na tabia zake. Kama wewe ni mwanaume mkahaba, utapata tu mwanamke pia mkahaba. Kama wewe mwanaume mlevi, utapata mwanaume pia mlevi tu. Kama wewe ni mwanamke, whatever you are, wakati unataka kuoa utapata kama hiyo yako. Mwenyezi Mungu hawezi kupea malaika na wewe ni shetani. Mwenyezi Mungu hawezi kupea malaika na wewe ni devil. Mwenyezi Mungu hawezi kupea good na wewe ni bad. Anakupea ile na act na wewe character yako. Kama wewe ni msanii anakupea msanii. Kama wewe ni sheka anakupea sheka. Kama wewe ni pastor anakupea pastor. Kama wewe ni mlevi anakupea levi. Kama wewe ni muongo anakupea muongo. Kama wewe ni toklis anakupea ile toklis. So hapa ni kama ni famous wanatafuta au kama ni ukweli, lakini nilisema long time ago, hapa kuna kitu. Hii ni showing off. Bibi yako iko na watoto, umemuoa, aende kwa bar, alewe kwa bar. Ukienda kumtoa analalamika, umemtoa kwa starehe, na ni usiku usiku, na ni mama. Subhanallah.